Hi everybody, karibuni tena katika channel ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza barfi za njugu. Hizi ni pistachio njugu. Leo nahitaji vitu kama hivi. Njugu zenyewe kama hizi umeshaziponda ponda, maziwa ya unga natumia Nido, unaweza kutumia yote, vanilla, mafuta, sukari, rangi. Rangi leo natumia green kwa sababu hizi kama umeona ni njugu za green. So natumia icing color. Unaweza tumia yote kama nimesema. Maji, saizi chukua maji, weka kwenye sufuria kubwa au frying pan, alafu ongeza sukari, koroga, and then iache maji yachemke for quite some time. Alafu baada ya hapo ongeza vanilla kama hivyo naona. Weka rangi. Rangi naipenda sana kwa sababu ina green nzuri ambayo inavutia. Weka mafuta, alafu iache endelee kupika. Utaona maji yako yanakuwa mazito mazito, inakuwa kama shira hivi. Alafu jaribu kwenye nani, utaona inanata kama hivyo kwenye vidole. Ikiwa tayari, weka njugu zako, alafu koroga kama hivyo naona. Ukimaliza weka maziwa ya unga, alafu endelea kukoroga. Na kwa sababu saizi umeanza kupika, umeshaweka maziwa, basi make sure pika kwa moto mdogo mdogo. Ukipika moto kama ni mkali utaunguza, kwa sababu maziwa yanaungua mara moja. Itachukua kidogo time, lakini at least nani barafu zako hazitokuwa zimeungua. Utaona barafu zako zimeanza kuchange, inakuwa kidogo nzito. Ikiwa tayari, weka kwenye tray ambayo umeshaipaka mafuta. Kupaka mafuta ni lazima upake mafuta tray, kwa sababu kama hujapaka barafu zako zitakupa shida kwa kama unataka kuzitoa vile. Inatandaza vizuri kama hivyo naona. Kama haionekani smart, basi weka maji kwenye moto, alafu chukua kitu chochote ambacho unaweza kuweka kwenye maji ya moto. Mimi natumia hiki hapa. Futa maji kwa sababu hutaki maji yaende kwenye barafu. Hiki kidude bado cha moto kitaweka barafu zako ziwe sawa sawa, ziwe smooth. Ukimaliza kama hivyo naona, basi chukua kisu ambacho kiko sharp, anza kukata. Make sure unakata kote size moja. Utakata kama ile diamond shape kama hivyo naona, kama kashata tu za kawaida zile. Endelea kukata, alafu ukimaliza kukata kila kitu kinaonekana kama hivyo kwenye tray. Basi ipige ile tray, hiyo inasaidia barafu zako zitoke very easy kama hivyo naona. Hata ikitoka kubwa kama hivi usiwe na wasiwasi, kwa sababu bado ni easy kukatika kwa sababu umeshapitisha kisu kile. Alafu ukimaliza kila kitu kinaonekana kama hivi. Unaweza kula hizi barfi na chai au unaweza kunywea kahawa, chochote unapenda, au unaweza kula hivyo hivyo. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Kama unataka kuona recipe nzima, please feel free kuclick link kwenye description box. Na kama una question yoyote, basi feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote inawezekana, kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Kama unataka kunifuatilia mimi, unaweza kunipata mimi kwenye mtandao kote kote, natumia Farhat Yummy. Asanteni sana kutazama hii video. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks, bye.